Dira, dira, dira. Nimekuita mara tatu. Inasemekana wewe ni kichocheo cha kasi ya ukuaji wa uchumi jumuishi na inatajwa utapunguza umaskini na kuchochea mauzo ya bidhaa zetu nje ya nchi na kuongeza tija katika uzalishaji. Uongezaji thamani katika kilimo, madini, mifugo, elimu na sekta nyinginezo ili kuleta mapinduzi ambayo yatatunyanyua na kutusimamisha na kwenda kwenye uchumi wa kati wa juu ifikapo mwaka 2050.
Tumekutana wajumbe wa timu ya mipango pamoja na timu yetu ambayo inaandika dira, na lengo ni kuja kupokea taarifa ya awali kuhusu maandalizi ya dira kuelekea mwaka 2050. Na tumepokea taarifa za aina mbili. Ya kwanza tumepokea taarifa kuhusu utafiti juu ya maoni ya wananchi, wanataka mambo gani yaingie katika dira ya mwaka 2050 na vipaumbele vyake. Lakini ya pili tumepokea rasimu ya kwanza ya uchambuzi ambao timu yetu imefanya na jinsi wanavyopendekeza maeneo gani ndio yaweze kuingia katika dira ya mwaka 2050. Na nyongeza ni kwamba kuja kupokea taarifa yao, kinachofuata baada ya hapo ni nini, hatua ya kukusanya maoni inaisha lini, na kuona kwamba mchakato mzima upo ndani ya vile ambavyo tumejipangia. Na maoni ya wananchi kwa kweli mengi tumeyaona. Wametoa maoni mengi wananchi zaidi ya milioni 1 mpaka dakika wameshatoa maoni. Kwa hivyo tunashukuru zoezi hili, wananchi wamelichangamkia sana, hususan vijana na akina mama ndio watu wengi ambao wametoa maoni katika mchakato huu wa maandalizi ya dira mwaka 2050. Kwa ujumla wake tupo ndani ya ratiba ya kukamilisha maandalizi ya dira, na tunatarajia kama ambavyo tulimwahidi Mheshimiwa Rais tarehe 30 Novemba mwaka huu tutamkabidhi rasimu ya dira mpya ya taifa ya maendeleo kuelekea mwaka 2050 ili ingie katika mchakato wa kiserikali wa kufanywa maamuzi.
Teknolojia kwa sasa inaendelea kukua kwa kasi ya ajabu. Hii yaonesha ni kwa jinsi gani nasi tunavyoweza kutumia teknolojia katika kutangaza dira hii, kuchapisha machapisho mbalimbali ili kila Mtanzania kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea.
Imechangia sana kwa sababu tulianza kwanza, hatua ya kwanza ilikuwa ni kwa kutumia njia mbili, simu za mkononi wanaita USSD, lakini pia kwa njia ya tovuti, kwa maana mtu anaingia kwenye website anatoa maoni, na hapo ndo tumekusanya maoni mengi zaidi. Hapo ndo watu wengi sana wametoa maoni kupitia hizo njia mbili, simu pamoja na tovuti. Kwa hiyo imechangia sana tofauti na mwaka 2000, kwa sababu wakati huo simu zilikuwa ndo kwanza zinaanza simu za mkononi, tovuti ilikuwa bado sana. Kwa hiyo sasa hivi miaka 20 baadaye kwa kweli hali imebadilika sana na Watanzania wengi wametumia njia za kisasa hizi kuweza kutoa njia ya maoni. Lakini ya pili tumetumia simu. Kwa mfano taarifa ya sensa ya mwaka 2022 imetusaidia sana kwa sababu kwenye ile taarifa wenzetu wa NBS walikusanya namba za simu za Watanzania wote waliopo katika nchi hii. Kwa hiyo wataalamu wetu wameenda kutafuta tu sampuli ile kwa njia ya kinasibu, wamewapata tu kwa simu, wamewapigia simu. Kwa hiyo yupo Dodoma, yupo Dar es Salaam, wanampigia simu nchi nzima, Pemba mpaka Kagera. Wamepata maoni yao kwa njia ya simu kwa sababu ilirahisisha, kwa sababu tayari ndani ya NBS kuna kila Mtanzania simu zake tunazo. Kwa hivyo teknolojia imetusaidia sana katika zoezi hili.
Kwa sababu ulimwengu unaokwenda sasa ni wa data. Anybody who possesses data, huyo ndio tajiri. It's not no longer oil wala nini, sijui tanzanite, is data. Because ndio unao drive the fourth industrial revolution. Na proper application of that, hizi disruptive technologies zote hizi. Unaona yuko wapi mwenyekiti wa TSA yupo pale. Hizi disruptive, sisi wazee ukisema disruptive technology wazee unataka kuharibu nini tena? Lakini we are living in a world there are disruptions. Na data ndio inao drive hiyo. Sasa Kama unataka kudeal na deforestation, wakati fulani nilikuwa chairman wa Tigo, MD wangu alisponsor sijui Kili Mountain, sijui there was something in Kilimanjaro. He came to me and said, "Chairman, tumejicommit kupanda miti 30,000 for this year." 30,000? Oh yes. Wewe CEO wa a tech company una brag kupanda 30,000. Kuna drone technology ambayo ukishafanya zile nani survey uka mapping ile na nini na kila kitu, inapanda 100,000 trees per day. So if you want to deal na deforestation in Shinyanga, the technology zipo hizo sasa, na hizo ndio zitatupa exponential growth, ndio tutatoboa. So na unaweza kuquote mambo mengi tu, huwa nasikia hii mambo tunaongea ongea sana blue economy. Sometimes tunadhani ni maboti tu na nyavu sijui na vinini vile vilimba sijui kule Mwanza kule vinatokea, lakini blue economy is data, kwa sababu kuna technology sasa zina low orbiting on ocean floor or floor ya ziwa or anything, and then you can get all this data ambayo unaweza kuinform wewe kuchukua various measures za kuweza kuconserve those resources au kuexploit. So watch out to her. Huyu ndio atakao drive the transformation ya Tanzania into what we want to be in 2050.
Pia ni vizuri wananchi kufuata sheria na kuogopa kufanya mambo ambayo yanaweza kuleta dosari nchini. Hii inakwenda sambamba na kuandaa dira ambayo itafuatwa na wananchi katika kujenga taifa lenye watu ambao wanaheshimu sheria.
Predictability katika huo utawala wa sheria. Hakuna kitu kina undermine kujenga msingi solid wa uchumi kama hiyo. Sasa hivi nyie wote ni mashahidi. Kwa mfano yani hakuna kitu kibaya kama watu kutoogopa serikali. Kwamba watu you can do anything regardless sheria inasemaje au nini. Mimi naambia mfano, nilikuwa naambia hapa zoning regulations. Miji yote ina zoning regulations, lakini leo hapa nani ana enforce zoning regulations? You can do anything anywhere. Hata kama ni residential area, unaweza kufungua bar, unaweza kuweka petrol station, unaweza kuweka kanisa, msikiti. Sasa that sends over time, it sends a very bad message kwamba mfumo ule wa sheria wa good governance it's not working, inazungumzwa tu. Kwa hiyo mimi I think going forward we really need to go back to the basics, kwa sababu this is what holds a government. It's the backbone ya serikali. If you damage that backbone, it's a big, big problem. Eneo lingine ni risk management huko tunakoenda. Na risk kubwa ni hiyo kwamba many people feel the economy is not working for them. Mmeona hata data hizo zimeonyesha wengine they are anxious for their future, they are angry. Na tumeona mifano hapa. So how do we make sure kwamba uchumi ukikua utanufaisha watu wengi wengi zaidi? That's a big risk element because if you don't get it right, it will unravel kila kitu. So how will we build an economy hiyo ambayo watu wana aspire, lakini ambayo it will not benefit a few, lakini na wengine. Riski nyingine ambayo hatuzungumzii ni geopolitics. Tusipende tusipende, going forward, geopolitics is a big problem. Globalization as we made it, tulivyoelewa huko zamani, no, ime collapse because globalization should be a rules based international system. As you can see, increasingly it doesn't work. It's just geopolitics.
It's just geopolitics. Sasa sisi kama Tanzania, looking ahead in those years, how do we insulate ourselves from those? Infrastructure mimi nashukuru kwamba imejitokeza, lakini ukweli ni kwamba kwenye nchi yoyote, if you have the good infrastructure, alafu watu wako ni entrepreneurs na unawekea mazingira mazuri, come back after a few years. Imeona tu hapa, hata ukishaweka barabara na umeme na nini, come back after 3-4 years, unaona complete transformation in rural areas. Kwa hiyo swala la infrastructure kwa kweli, ila sasa what type, kwa sababu nchi yetu kubwa sana. So what type of infrastructure, where and why, na leakage. Sio unajenga infrastructure ambayo haiko connected with some economic activity kwamba ita unlock kitu fulani. Technology nafurahi kwamba inatajwa. Artificial intelligence ndio dunia leo, huge opportunities ya inaweza kuziba gaps kwenye human capacity ya watu wetu, lakini also it creates a risk because some people are going to lose jobs. Kuna vitu vingi havihitaji watu, so how do we plan kwamba tutawapa watu alternative? What alternative will our people and therefore investments pia kwenye digital infrastructure, expanding access and training na vitu vya namna hii. Lakini nyingine muhimu zaidi ni investment in people, na kwa maana hiyo pia population. We have a very young population. Alafu tunazidi, ndio maana nasema honest conversation, tunazidi kuzaa watoto. It's good kusema watu wana aspire kwamba tuwe taifa kubwa lenye watu wengi, lakini what kind of people? Not people for the sake of people, but what kind of people and how do we prepare them? Ukiwauliza watu wenye vyuo vikuu kwamba let's say over the last 5 years, how many job creators have you produced? Au you are just producing job seekers? Kwa sababu kama wale ambao wamesomeshwa vizuri, they can go out there and be innovative and create jobs for other people. Sasa jobs zinakuwa created na wale ambao hawakwenda shule, then there is a disconnect. Kwa hiyo investment in people, human capital index ya Tanzania is among the lowest in the entire world. Even in Africa, it's among the lowest. That must be a priority going forward. Mengine yamezungumziwa, stable investment regime, predictability. Unataka long term investors. And for that you have to be willing to create the right environment. Yeah. Economic integration again muhimu. Sisi we are very nicely placed geographically, huge opportunities in terms of regional trade. Tumeona sasa tunauza vyakula ndio, lakini we can do much more. Lakini pia hasa kuongeza value in what we export na infrastructure ya kuweza kusupport it. Productivity muhimu sana. Our yields kwa mfano kwenye kilimo are still among the lowest in the entire world. Kwa hiyo kuongeza uzalishaji manake tunaongeza ukubwa wa mashamba na kuzidi kupunguza misitu, wakati tungeweza kuongeza yields kwenye eneo dogo. Kwa hiyo a lot of investment in increasing yields and productivity, I think vitu hivyo ni muhimu sana. Nafikiri niachie hapo. Oh, ya mwisho ni revenue. Mimi I'm still concerned kwamba revenue yields yetu is still very low. Very low. Very low. Nilikuwa as we are talking, nilikuwa naangalia data hapa za World Bank inaonyesha sisi we are still, even in the region, we are among the lowest. Lakini why? Because a lot of our people are not captured. Economic activities are not captured katika mfumo wa kukusanya kodi. Na ukiniuliza mimi, I think we need huge investment kwenye kuongeza transparency. And the best way ni kwa kutumia technology. Kila mtu afanye manunuzi au kuuza kwa kutegemea number, one unique number. Na kwamba you can't do anything without that number, so that you can capture All the businesses, all the incomes, all the expenditures, kuongeza transparency. Yeah. Kuongeza transparency. Ukiangalia hapa, ukisimama hapa, ukiona hapo majumba mengi mazuri hapo, ask how many of those people income zilizojenga hizo, how much tax? No, because people operate under the surface because they are not captured. Sasa we need an infrastructure now it has to be technology based ambayo it will capture those things.
Vilevile Tanzania imepakana na nchi nyingi ambazo tunaweza kuzitumia kama masoko yatokanayo na uzalishaji wa bidhaa zetu na kufanya mapinduzi ya viwanda katika kukuza uchumi wa taifa ifikapo mwaka 2050. Pia kujifunza kupitia nchi nyingine jinsi zilivyomudu kuweka malengo yake na kuyafikia, nasi pia inatubidi kupambana ili kufikia yale tutakayojiwekea hadi kufikia mwaka 2050.
Tumejaribu kwa kiwango kikubwa kuhakikisha framework yetu ina align na mwelekeo wa mipango iliyopo katika kanda na kitaifa na kimataifa. Pia tulijaribu kuangalia baadhi ya vision zilizofanya vizuri, nchi ambazo zilifanya vizuri, nchi kama Malaysia, Indonesia, Oman, Saudi Arabia. Tulipitia kwa kina, tukaangalia wenzetu wamefanyaje, wamepangaje kazi zao, na baadhi ya hizi nchi pia zimekuwepo katika ile detailed report ambayo tuliikabidhi kwa tume, ambayo ili analyze kwa kina nchi ambazo tunatarajia kwenda kujifunza, ambayo ni report ya benchmarking countries ambayo tayari tulishaiandika kwa kina kabisa, tukaona ni maeneo gani ya kujifunza na ni nchi gani za kujifunza, nchi zenye idadi kubwa ya watu, nchi zenye idadi ndogo ya watu. Kuna nchi kama India zimeendelea pamoja na kwamba zina idadi kubwa ya watu, nchi kama China, lakini kuna nchi ndogo ambazo zina watu wachache na zenyewe zimeendelea. Hizi dynamics zikoje? Pia tumejifunza. This is just a tafsiri ya yale ambayo so far tumeweza kuyapata kutoka ukusanyaji wa maoni. Sasa huyu ni Mtanzania na hii ndio Tanzania ambayo tunaifikiria. Sasa kupitia yale maoni mbalimbali yaliyokusanywa, kupitia literature ambazo tumezisoma, kupitia kila kitu, tunawezaje kumfikia huyo Mtanzania? Ninaomba nisirudi sana katika zile aspirations tulizozipata kwa maana ya kureflect kwenye data, lakini at least 26% katika aspiration za watu walioulizwa walikuwa wana matamanio ya mapinduzi ya kiuchumi, lakini 25% walikuwa na matamanio ya maendeleo ya watu na jamii kwa ujumla. Kutokana na zile data, nafanya tu reflection ya kule, 21% katika eneo la aspiration ya Watanzania wanatamani utawala bora, upatikanaji wa haki, ulinzi na usalama. Lakini 13% katika wanatamani Watanzania waweze kuwa na matumizi ya sayansi, teknolojia na ubunifu katika kuongeza kasi ya maendeleo. 71% ya Watanzania waliongelea, 7.1% samahani, waliongelea uhifadhi wa mazingira na umuhimu wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi. Sasa tunataka kuflip hizi taarifa ili kuweza kuandaa dira au architecture ya namna ambavyo tutaandika dira yetu.
Bado mlango uko wazi kwa wananchi kutoa maoni yao katika mpango huu mahususi ili kuja na mwongozo ambao utatufikisha kule tunapotaka kwenda.
There is a global outcry kuhusu ugumu wa maisha. Hata uchaguzi wanafanya Uingereza, wanafanya uchaguzi kesho. Topic kubwa kuliko zote ni ugumu wa maisha, ndio ambayo ina ride uchaguzi wa Uingereza. Kwa hiyo hili ni vizuri ukakaa na wenzetu wa vikundi kwa mfano vya uchumi wala Economic Society of Tanzania, mkakaa nao tukawa na conversation kuhusu swala hili, some of the economic thing ambayo zinajitokeza hapa. Mkakaa na watu wa elimu kuhusu issue ya quality of education. Nimeona issue za afya zimejitokeza sana hapa. Ya household survey mlioenda kuwatembelea kule na yale tuliokusanya kwa njia ya simu. Yale ni representative kabisa, ni maoni ya wananchi kabisa, na you get the picture. Sasa kuna tabia moja, you have to strike a good balance between imagination, lessons learned and research. Na sasa mtu unaweza ukabobea imagination ika overwhelm zingine, yaani yale mawazo yako ndio yakatawala. Sasa ni hapo unaona kwa mfano kipaumbele. Kipaumbele hapa vitu vya kuongeza ni vichache sana, lakini kipaumbele kutoka kwa wananchi vipo very clear. Lakini utaongeza vitu kama digitalization, mambo ya science ambayo kwa mwananchi wa kawaida kijijini kule asingeweza kwa sababu mwananchi anatoa maoni kutokana na kile alichonacho kwa kipindi hicho. Not many people can actually imagine about the future. They will deal with what they have now. Sasa that is where your imagination comes in. Kwa hiyo nataka kusisitiza kwamba msije mkaignore maoni haya ambayo tumeyaona hapa, na pepa inakuja tutakuja kuona ni kiasi gani yale yana reflect what we are seeing. Kwa hiyo it is very critical. Lakini kitu kingine cha kuzingatia ni hii ambayo waheshimiwa wamesema hapa, swala la honest conversation. Hiyo ni very very important. Kikubwa kwa aina ya idadi ya watu tulionayo na hata aina ya maoni ambayo yanajitokeza kwa wananchi wetu, bado kipaumbele kikubwa kwa mfano huduma za jamii, hususan elimu na afya. Hili ni eneo ambalo lipo wazi kabisa, lakini kikubwa kabisa ni uchumi. Wananchi wengi wanaotoa maoni wanataka kuona wanapata ajira, wanataka kuona kipato chao kinaongezeka. Kwa hiyo uchumi inachukua namba moja kabisa, inafuatia mambo ya huduma. Namba tatu, miundombinu. Wananchi wengi wangetaka kuona miundombinu yao imekaa vizuri, lakini kuelekea mbele wanatarajia nchi yao ya Tanzania iwe vizuri zaidi kiuchumi, iwe imefika uchumi wa kati wa juu, kipato kiwe kimekaa vizuri, umaskini uwe umeondoka. Kwa hiyo tutatoa matokeo rasmi kabisa kwa njia ambayo tutaiandaa, lakini kwa kweli wananchi wengi inaonyesha wanaipenda nchi yao, wana matumaini makubwa na nchi yao, wanaona kabisa kazi kubwa imefanyika, wanaona kabisa kazi inaweza kufanyika kubwa zaidi. Kwa hivyo matokeo kwa kweli yanatia matumaini makubwa sana. Nashukuru sana. Watanzania tu niseme kwamba moja, tunawashukuru sana kwa kujitokeza, lakini la pili niendelee kuwasisitiza waendelee kutoa maoni. Lakini jambo la tatu ni kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amedhamiria kutoka na dira ya taifa, sio dira ya serikali. Dira hii itakuwa ni dira ya wananchi wenyewe, kila mtu atashiriki, na kwamba tutashiriki kwenye kutekeleza kuelekea miaka 25 ijayo, ili Tanzania miaka 25 ijayo iwe bora hata mara 100 kuliko Tanzania ambayo tunayo leo. Kwa hivyo wananchi kwa kweli wasiwe na shaka.
Hii ni Dira ya Taifa ya Maendeleo kwa kila Mtanzania. Toa maoni yako kuhakikisha tunakuwa na dira nzuri yenye kuleta tija kwa maendeleo ya taifa.